Taarifa inayomhusu Israel Mwenda. Mimi najiuliza tu, kipaji hiki kinapotea tu, yuko wapi Israel Mwenda?
Hakiwezi kupotea, kwani mambo kinapotea?
Kwenye laini tupo na baba yake mzazi hapa. Habari za asubuhi, mzazi wa Israel Mwenda.
Mimi ni mzima.
Mimi naitwa Pomkai, nimekutafuta kupitia Crown FM. Lengo zaidi nataka tufahamu bwana, wadau wa soka wanaulizia Israel yuko wapi, amekwenda wapi? Sasa wewe ni mzazi wake, pengine unaweza kutusaidia juu ya kijana wako, manake taarifa ni nyingi kweli kweli kwamba alikuwa anahusishwa na tuhuma za kuuza mechi, jambo ambalo ukiliendea kwa umbali zaidi limemchafua kijana huyu. Tunaomba ufafanuzi katika hili.
Ni kweli limemchafua na sisi kama familia tunasikitishwa.
Naam.
Israel yupo Dar es Salaam.
Ndio.
Yupo Dar es Salaam lakini hayupo kambini kwa sababu.
Ndio.
Sasa mimi nilitafuta hizo sababu na juzi niliomba kuzungumza na rais wa Yanga na bahati nzuri alikubali tukazungumza.
Ndio.
Nikamuuliza kulikoni, akasema kulikuwa na tuhuma dhidi ya Israel kwamba amepokea pesa ili aweze kuuza timu kwenye ile mechi ambayo ilichezwa mwezi wa 5 kama sikosei, na matokeo yalikuwa 2-2.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wakawa wamemzuia, wakamsimamisha ili aweze kupisha uchunguzi.
Mm.
Haya nakueleza yale ambayo tumezungumza na rais
Ndio.
kwamba apishe uchunguzi. Uchunguzi umefanyika na kuanzia wakati huo, kwa mujibu wa Israel, hajalipwa malipo yoyote ya mshahara mpaka leo tunavyozungumza na wewe.
Mm.
Kama amelipwa, amelipwa labda leo, lakini kuanzia mwezi wa 5 mpaka leo hajalipwa. Na wamefanya uchunguzi. Nikamuuliza rais, uchunguzi umefikia wapi? Akasema tumefikia mwisho na tumeona kama sio kweli. Kwa hivyo mwambie tu kijana harudi. Akasema tunajaribu kumtafuta kwenye simu hatumpati, na kwa hivyo tusaidie na wewe kumtafuta ili aweze kurudi kazi.
Mm.
Nikamuuliza kuhusu mishahara, kwa sababu sio mshahara sasa tena. Kwanza nikamwambia akaunti yake ile ya mshahara haifanyi kazi, na yeye anasema mmeifunga
Ndio.
na kwamba hajawahi kupata tena mshahara. Sasa yeye rais akasema sisi hatuna mamlaka ya kufunga akaunti, hatuna mamlaka ya kufunga akaunti, lakini mishahara hatuwezi kumlipa, na hatuwezi kumlipa mtu ambaye hafanyi kazi. Sasa nikamuuliza kama nyinyi mmemkuta hana tatizo,
Mm.
kwa nini msimlipe? Kwa sababu alikuwa amesimamishwa kwa sababu ya uchunguzi. Uchunguzi umebaini.
Mm.
Lakini hata kabla ya hivyo, kwa sheria hipi unashindwa kimsingi hilo sikumuuliza. Lakini mimi tu najihoji kwa sheria hipi ukimsimamisha mtu, kwa sababu sheria zinazotawala nchi hii ni sheria ya ajira na mahusiano kazini, na mtu yeyote anaposimamishwa kazi, mfanyakazi kwa uchunguzi analipwa mshahara wote. Zamani walikuwa wanalipa nusu mshahara, lakini sasa hivi analipwa mshahara wake wote, kwa sababu anayechunguza ni mwajiri.
Mm.
Ili achunguze haraka yale malipo atakuwa anamlipa na afanyi kazi, yatamuuma ili aweze kumlipa mapema. Lakini yeye alisisitiza siwezi kumlipa mtu ambaye hafanyi kazi. Kwa hivyo sikuingia kumuuliza kwa sheria ipi, kwa sababu ameshasisitiza na kweli hamlipi mshahara.
Okay.
Sasa nikamuuliza, mmemwandikia barua ya kuonyesha Kwamba wana tuhuma zilikuwa ni hizi, lakini tumebaini kwamba tuhuma hizi hazihusiani na wewe. Kwa hivyo samahani kwa usumbufu ambao umeupata. Umemwandikia barua namna hiyo kwa sababu lazima barua ambayo mimi Israel aliniambia alipata ni kwamba alikuwa anatakiwa aende mbele ya kamati ya maadili kuomba radhi. Wewe unaniambia kwamba nyinyi mmeshamaliza hilo swala. Sasa mimi nikarudi kwa Israel nikamuuliza, Israel akasema, baba, kashfa niliyopewa ni kubwa, yaani imeniharibia kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo napaswa kusafishwa. Yanga wanapaswa kutoka nje, aidha waniandikie mimi barua ambayo mimi nitaitumia kujisafisha, au wao wenyewe waseme kijana wetu tulikuwa tunamuishi hivi, lakini sio hivyo. Haya ni mambo ya mitaani. Hii kashfa ni kubwa mzee. Akaniambia, lakini mzee, mimi nahangaika, niko Dar es Salaam, silipwi mishahara. Kwa sheria ipi? Tunao mkataba na Yanga wa miaka 2 bado. Kwa sheria ipi? Sasa mimi naendaje kambini? Yaani wenzangu wanakwenda kunionaje? Au watu wanaoniona nikitembea wananionaje? Washabiki wameshanipachika nembo mbaya mgongoni na mbele kwenye kifua. Mimi msaliti, na hata kwenye mitandao nyinyi mnaona majina mengi mengi mengi, maskini tumbo lake linamponza, vitu vya namna hiyo. Wakati sisi mtangazaji, mimi ni wakuza watoto wangu, sio kwa shida kiasi hicho. Pamoja na kwamba ndio anafanya kazi, lakini sio kwa kiasi hicho.
Okay.
Kwa hivyo amedhalilika, kijana anaendelea kudhalilika mpaka leo. Hapo katikati, naam.
Umezungumza vizuri sana, ndio maana nimekaa kimya ili kupata undani wa jambo hili. Wakati unazungumza na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, amekiri kabisa kwa kinywa chake kwamba kijana hajakutwa na hatia yoyote ya kuuza mechi dhidi ya Simba.
Mambo aliyoniambia, moja, kulikuwa na tuhuma.
Ndio.
Mbili, walimpeleka nyumbani asubiri uchunguzi.
Ndio.
Tatu, ameniambia uchunguzi walioufanya unaonyesha yeye hakuhusika. Nne, hawezi kumlipa mtu ambaye hafanyi kazi. Hayo ni mambo manne ambayo aliniambia. Na
Haya maneno mmeyazungumza kwa njia ya simu. Hii leo akijitokeza hapa akisema sijaongea hivyo, utajibu nini?
sio leo akijitokeza.
Ndio.
Amenitafuta asubuhi kwa WhatsApp kwamba nikiwa na muda nizungumze naye.
Ndio.
Nimemwambia muda sio mrefu, kama nusu saa hivi iliyopita, nimemwambia nina muda.
Ndio.
Kwa hivyo akawa amenipigia tena kwa WhatsApp, tumezungumza na yeye akaniambia hayo maneno hakuniambia yote kwa ujumla wake. Sasa kama jana tumejadiliana nini?
Kidogo kwenye baada ya kuzungumza hii leo. Baada ya kuzungumza hii leo, mmezungumza nini na hatima ilikuwa nini?
Baada ya mimi kuzungumza naye leo, anakana kwamba yale niliyoyasema yeye hajayasema.
Ndio.
Anasema hakusema kwamba mtoto amesimamishwa. Umesikia? Yeye alichosema tu ni kwamba hatuwezi kumlipa mtu ambaye, hatuwezi kumlipa mshahara mtu ambaye hafanyi kazi.
Na tuhuma, amekutwa na tuhuma.
Hajakutwa na tuhuma. Hilo nalo amelikubali kwamba hajakutwa na tuhuma.
Sasa Mzee Mwenda, hebu twende taratibu hapa. Ni viashiria gani ambavyo vimesababisha Israel Mwenda kutuhumiwa?
Twende ndugu.
Yaani yeye injinia anasemaje? Ni viashiria gani?
Hapana, mimi alichoniambia Israel mwenyewe,
Ndio.
nani engineer yeye ameniambia tu kwamba kulikuwa na tuhuma hizo za yeye kuhusika kusabotage, kuuza mechi ya Simba.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa tuhuma. Lakini nilipozungumza na Israel alichoniambia ni kwamba Kuna kiongozi mmoja alimuendea wakiwa mazoezini siku mbili kabla ya mechi
Kiongozi wa klabu gani?
Yanga. Alimuendea yeye akamwambia kwamba bwana, kuna taarifa ambazo zinasema wewe una mawasiliano na Simba ili uwasaidie kupata ushindi.
Okay.
Sijui unanielewa? Una mawasiliano na Simba ili waweze kupata ushindi. Huyo kiongozi alimwambia akiwa mazoezini, akamwambia hivi, kama unamwamini, mimi hilo swala silijui, lakini kwa sababu unaniambia ina maana unamwamini yule aliyekwambia. Nyinyi fanyeni uchunguzi. Lingine ambalo Israel ameniambia, wakati wanapanga listi ya kwenda kucheza, alimuomba kocha, alikuwa anaitwa Pedro Goncalves,
Ya Pedro.
alimwambia naomba msinipange kwenye hii mechi kwa sababu kwanza kiafya siko vizuri, lakini pia kuna tuhuma na mpira hauwezi kujua. Kuna siku mpira unaweza kukataa, alafu nyinyi mkatumia hiyo fursa kuniadhibu.
Kunihukumu. Yep.
Kuniadhibu.
Yep.
Kwa hivyo alisema kama hao viongozi ni wacha Mungu watathibitisha hilo. Kijana hakutaka apangwe kwenye hiyo mechi, lakini kocha akamwambia ni wewe lazima ucheze. Hayo mambo yenu ya sijui nini kuuza timu hayo hayanihusu.
Sawa.
Kwa hiyo akaenda kucheza akiwa kwanza kisaikolojia, lakini pia alikuwa hayuko fiti, alikuwa ametoka kwenye maumivu baada ya kucheza mechi moja na Azam aliumia.
Wewe ni ndio. Sawa. Wewe ni mzazi lakini pia ni msimamizi wake. Nini msimamo wenu mpaka sasa?
Mimi nimezungumza na rais na hatukuachana vizuri leo.
Ndio. Mmeachanaje?
Hatukuachana vizuri.
Mmeachanaje?
Tumeachana vibaya.
Kivipi?
Vibaya kwa maana kwamba tulikuwa na argument, unajua tumezungumza watu wawili. Huyu anasema hiki sikusema, nilisema hivi, huyu anasema mimi nilisema hivi, kwa hivyo tulikuwa tunabishana na baadaye mimi nikakata simu.
Ndio.
Lakini yeye akaamua kupiga tena akiniuliza kwamba simu imekatika kwa bahati mbaya au vipi. Nikamueleza hapana, mimi siyazoea mabishano.
Ndio.
Sasa wewe naona unanipeleka kwenye mabishano, huu umeshakuwa mgogoro. Lakini nikamueleza rais, kwa sababu imefika mahali ananiambia kwanza hanitambui mimi. Lakini nikamueleza hivi, ifike mahali huyo ni mtoto wangu, huyo ni mtoto wangu, nimemlea mimi, hawezi akateseka Dar es Salaam kwa sababu tu nyinyi mnataka mpigiwe magoti.
Sasa huoni kwamba
Mimi siwezi kupigia magoti, mtoto wangu anateseka, hapati mshahara eti kwa sababu za uongo uongo.
si mnapaswa kulimaliza tu kwa amani na utulivu? Swali kwa Sara hapa, karibu.
Wao wako upande ule, mkataba unahusu hao watu wawili, haunihusu mimi, unamuhusu Israel, unamuhusu na Yanga, si ndio? Pointi zote za
Lakini baba Mzee Mwenda, mimi nilikuwa nauliza kwa nini tusinge, kwa sababu ni hawakufanya kwa makusudi, huenda hizo taarifa zilikuwepo wakazisikia, na wao kama uongozi wa club walitaka tu kufanya uchunguzi.
naam.
Taasisi yoyote lazima ichukue hatua hiyo, si ndio?
Ndio.
Na walichukua maamuzi ya kawaida tu kwamba kwa sababu tunafanya uchunguzi, mchezaji hutaendelea kuhusika kwanza kwenye mechi za teams, si ndio?
Sawa, mshahara unahusikaje hapo? Nijibu hilo ndipo tuendelee.
Twende tu taratibu, hilo mimi siwezi kulijibia. Sasa kwa sababu wameshafanya huo uchunguzi, kwa nini tusisubiri kuliko wewe kuingia kutuhumu moja kwa moja? Kwa nini tusisubiri maamuzi ambayo club itachukua baada ya hili?
Kwa nini haki za huyu mtoto kutokulipwa mishahara nyinyi hamuoni?
Tunaliona na ndo maana nakwambia kwa nini tusisubiri?
Hilo ndilo linatakiwa liwe la kwanza. Dadangu, ninakwambia mimi nimefanya kazi ya afisa utumishi.
Ndio.
Unamsimamisha mtu kazi, unamlipa mshahara wake.
Ndo mimi ninachokisema ni kwamba
Na zipo channels za communication.
Sahihi, upo sahihi kabisa. Upo sahihi. Lakini bado Young Africans muda haujakwenda sana. Huenda watamlipa hizo pesa, si ndio? Bado hatuna uhakika kwamba hizo pesa hawatamlipa kweli. Kwa hiyo mimi nadhani hapa cha kufanya mzee wangu ni tusubiri maamuzi ya mwisho ya club.
Anaishije? Anaishije?
Okay.
Kwa sababu swala kubwa hapa, hata mimi imefika nipige simu kumtafuta Saidi, lengo langu kubwa ilikuwa ni kwa nini wampe adhabu, kwa sababu hii ni adhabu.
Okay.
Hajapatikana na hatia, lakini wamempa adhabu.
Okay. Okay.
Hivyo Dar es Salaam ukikosa mshahara unaishije?
Mimi ninachokisema hapa ni kwamba tusi conclude moja kwa moja. Kwa sababu sidhani pia kwamba umepokea taarifa rasmi ya club kwamba wamefikia maamuzi ya kuto kumlipa kabisa hiyo miezi miwili iliyopita.
Sio kutokumlipa kabisa. Anasema hivi, unaponinyima mimi mshahara wangu wa mwezi mmoja, tayari mkataba wangu umeshaanza kuvunja.
Sawa, umepokea Okay.
Unasikia? Hata kama utakuja kunilipa huko mbeleni, lakini hapa katikati inawezekana nimekopa pesa kwa mtu ambaye sasa nitamlipa kwa riba. Alafu ni kudhalilishana. Ili swala la mishahara, yani yeye kama anaweza kumlipa mshahara leo na wakaendelea na mgogoro wao hapa mwaka mzima, I don't care.
Swali langu lingine, uliona taarifa rasmi ya club ya Young Africans ambayo ilikuwa na maneno ya kumdhalilisha mchezaji? Taarifa rasmi ya klabu uliona?
Nasema nilichozungumza na Saidi, rais wa Yanga.
Ninachozungumza hapa ishu kubwa kwako ni udhalilishaji kwa kijana wako. Uliona taarifa rasmi ya Okay.
Ishu kubwa ya udhalilishaji ni nini? Unasikia?
Okay, sawa. Okay, sawa sawa.
Unasikia dadangu?
Okay.
Ameniambia mimi nimempigia simu mkubwa wa mwisho.
Muda wetu umeisha kidogo, tutakurudia baadaye kidogo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.